Kuambia kwamba nitakuletea mengi sana ambayo ulikuwa ukiyasubiria. Mwaka 2019 tumepita. Huu ni mwaka 2020 ambao ni 2020. Maana ya 2020 ni double double. Leo nimekutana na double double zenyewe ambao ni mapacha wa Yesu. Yaani hawa ndio mapacha wa Yesu ambao umekuwa ukiwasikia kwa muda mrefu kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali, live bila chenga nimekutana nao.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya kwako?
Namshukuru Mungu.
Amen.
Mungu ni mwaminifu, anatupigania kila wakati.
Amen.
Hongera kwa kazi njema.
Asante sana, hongera na wewe.
Amina.
Leo mnazindua nyimbo yenu au albamu yenu kwa jina gani?
Yeah, album. Album yetu inaitwa Rudi Nyumbani.
Rudi Nyumbani.
Majina yetu tunaitwa Mapacha wa Yesu.
Mapacha wa Yesu.
Yeah.
Albamu inaitwa Rudi Nyumbani na majina yao yanaitwa Mapacha wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina kaka.
Wewe kwa nini mliamua kuitwa Mapacha wa Yesu?
Kwa sababu tulizaliwa siku moja, yaani kwa ubatizo.
Wow.
Tulibatizwa kwa siku moja, ndio maana tukaitwa mapacha wa Yesu.
Wow.
Amina.
Yaani walibatizwa siku moja, wakaungana pamoja, wakaungana pamoja, alafu wakaitwa mapacha wa Yesu.
Amina, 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 amina.
Wakaamua kujiita mapacha wa Yesu.
Amen.
Asante.
Amina.
Ndugu.
Hiyo ndio maana halisi ya mapacha wa Yesu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba unapobatizwa unakuwa umezaliwa kwa mara ya pili kwa ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa na sisi ndio maana tukaitwa mapacha wa Yesu, kwa sababu tumebatizwa, yani tumezaliwa ndani ya Kristo kwa siku moja.
Amen. Ndio. Yes.
Ndio maana tukaitwa mapacha wa Yesu.
Wa Yesu.
Kwa hiyo mapacha wa Yesu, popote ukiulizwa swali popote, jibu lake liko hivyo.
Amen.
Sio mapacha wa kuzaliwa kwa ulimwengu wa mwili.
Ni mapacha. Amen. Ndugu mtazamaji, umeelewa sasa, sio mapacha kuzaliwa kimwili bali katika ulimwengu wa roho.
Yeah. Yeah.
Lakini hapa nilipo sasa hivi kuna mtumishi wa Mungu, mchungaji yuko hapa, mpako mafuta wa Bwana yuko hapa na ni baba wa kiroho wa hawa mapacha wa Yesu.
Huyu ndio baba yetu, baba anayetulea. Yeah.
Karibu mchungaji.
Amen.
Karibu.
Amen.
Bwana asifiwe baba.
Amina.
Shikamoo.
Marhaba.
Amen.
Amen.
Unajivuniaje kuwa na watoto wazuri kama hawa, watoto ambao wamemshika Mungu? Unajisikiaje katika?
Kwanza kabisa ni jambo la furaha.
Ndio.
Vijana kama hawa lika yao wako huko mitaani, wameharibiwa na madawa ya kulevya na milungi na vitu mbalimbali visivyofaa, lakini hawa wameamua kujitoa kwa Yesu.
Yeah. Ndio. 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 Amen.
Ni jambo la baraka ambalo mimi kama mchungaji nasikia kufurahi na ninatambua huduma yao ni huduma nzuri, inabariki watu, na kama ulivyoona leo shamla shamla, Bwana ni mwema.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Maandiko anasema mtu atakayenitumikia Bwana atamheshimu.
Ndio.
Na umeona vile ambavyo Yesu amewaheshimu vijana hawa, na Mungu aendelee kuwatia nguvu, waendelee kuinuka.
Amen. Amen.
Bwana tunawasubiri, njooni kwenye ufalme wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amina mchungaji, Mungu akubariki. Pengine nakutazama anapenda kujua unaitwa mchungaji nani na kanisa lako liko wapi, wanapenda waje waokoke.
Naitwa Pastor Mwamuzi, natumika kwenye kanisa la RGC, niko Mabibo Hostel kwenye mnara wa simu pale.
Ndio. Ndio. Amen.
Ukifika Mabibo Hostel, acha ile Mabibo sokoni, Mabibo Hostel.
Amen.
Ukitoka Riverside, kituo kinachofuata panaitwa Hostel, karibu na chuo pale, hostel za chuo, kuna mnara wa simu pale, bango kubwa limeandikwa Steve Mwamuzi.
Ndio. Yeah. Yeah. Amen. Amen.
Njoo pale utakutana na Yesu macho kwa macho na Mungu atakubariki.
Hallelujah. Mungu amina.
Amen.
Pastor Steve Mwamuzi, Mungu akubariki sana.
Amen.
Nafarijika sana.
Asante sana.
Amina. Hawa ndio mapacha wa Yesu. Leta foko kidogo.
Rudi nyumbani, nyumbani. Oh, Baba anakutafuta, Baba anakuulizia we, umekwenda wapi we?
Naomba ni
Umejificha wapi we?
yeah, inatosha, inatosha, inatosha. Na tisa ndani ya Yesu.
Amina, amina, amina.
Ndugu mtazamaji wa KST TV, nimekuwa na mapacha wa Yesu pamoja na mchungaji Steve amewalisha kiroho na mmefurahi.
Amina.
Naitwa mkurugenzi wa habari na uinjilisti KST TV, kanisa la Sinai Missions International pale Kimara Temboni, Dar es Salaam.
Amina.
Tunaeneza injili mbele.
Amen.
Hallelujah. Bye bye.